Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Na kukumbusha tu mtazamaji, iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili. Uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni uweze kuniambia maoni yako ni gani, unatazama video hizi ukiwa wapi, na vile vile ni vyema tu ufinye alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kupata. Sasa mtazamaji, nikiingia kwenye mjadala ama kwenye mada ya siku ya leo, na kabla sijafanya hivyo mtazamaji, ningependa kuwashukuru sana wale ambao wananipa support yao pale hapa na pale. Naona si vibaya, tunaelekea vizuri, tunaenda vizuri sana. Tumebakisha watu wachache tu, tumebakisha karibu watu 200, 200 na kitu na tufikishe 9,000. Hiyo inamaanisha kwamba ile target ya kufika 10,000 iko karibu na wadia, na najua pengine baada ya mwezi, kabla ya mwezi huu kuisha ama kabla ya mwezi wa tano, hapo katikati ya mwezi wa tano tutakuwa tumefika 10,000, jambo ambalo litakuwa nzuri sana. Na mtazamaji, ningependa kuwashukuru sana kwa support yenu, kwa sababu mtazamaji, bila support yako bila shaka channel hii ya Bonita Media haiwezi ikakua jinsi ambavyo inakuwa. Sasa mtazamaji, ukiingia kwenye mada ya siku ya leo, ningependa kuanza na kuuliza hili swali ya kwamba wakati ambapo rais wetu William Samoei Ruto uketi chini, like sasa amemaliza ziara yake kila siku, so ameamua kuketi chini, yani ile unafikaga pale ambapo mtu amechoka, ana hisia ya kwamba anapaswa kutulia. Ushaelewa? Ile mtu inafika wakati ambapo mtu anaona kwamba mimi nimechoka, nimefanya kazi sana mchana mzima, so inabidi nitulie ili angalau mawazo yangu I recollect myself. Ushaelewa? So nauliza hivi, sijui kama Rais William Samoei Ruto huchoka, kwa sababu jamaa haya mambo ambayo anayasema wakati mwingine unaona huyu jamaa ana struggle. Yeah? So kuna jambo fulani hapa ambalo William Samoei Ruto alikuwa analisema, na mimi shida yangu sio kwa maneno yake William Samoei Ruto, kwa sababu ni mambo ya mazoea, tumeyazoea. Ushaelewa? Unajua kuna jinsi ambavyo unaweza ukafanya kitu, kuna jinsi ambavyo unaweza kuwa unafanya jambo kila wakati, so na hauna formula nyingine, ni ile formula moja tu ndio utakuwa unaenda nayo kila siku kila wakati, so watu wanakuja wanaizoea. So mimi sina shida na maneno yake, lakini nataka mtazamaji utazame, kuna huyu mhubiri ambaye Ruto anazungumza, lakini yeye yuko nyuma ya Ruto anashangaa, huyu mzee anajaribu kutuambia nini? Yaani Ruto anaongea lakini mhubiri anashangaa, haya, kwani Ruto alikuwa serious naye mambo alikuwa anayasema? So mtazamaji, Ruto amesema vizuri sana ya kwamba yeye yuko tayari kwa mtihani wa mwaka 2027, na anajua vizuri ya kwamba hata fail. Yaani anajua vizuri kwamba huu mtihani lazima ataupita, liwe liwalo, lazima atapita huu mtihani. Mtihani ni gani? Mtihani ni kuchaguliwa mwaka 2027, na amesema ya kwamba atajaribu liwe liwalo, atafanya juu chini ili akachaguliwe mara nyingine tena, kwa sababu hawezi akafanya kazi kwa term moja. Miaka mitano ni kidogo sana. Na mtazamaji anaendelea anasema ya kwamba wananchi walimpa mtihani. Hivyo anasema ya kwamba sisi wananchi tulimpa mtihani afanye. Na mtihani ambayo tulimpa afanye ilikuwa ni kuimarisha kilimo, ilikuwa ni mambo na majani chai, ilikuwa ni maziwa, mambo na kahawa, mambo na kuweka umeme kila mahali. Anasema kwamba mpaka sasa hivi kuna karibu watu milioni 1.5 ambao washapata stima. Kila boma, yani karibu milioni 1.5 wako na stima. So mtazamaji, pale ambapo ulipo, iwapo hauishi na Nairobi, yani uko kule nisema uko up country, uko Gishagi, uko pale ambapo ulipo, ningependa uniambie kwenye sehemu ya maoni kama kwenu tayari stima ishafika. So mtazamaji, ningependa wewe mwenyewe usikize, kwa sababu wanasema kwamba mpaka mambo na CBC. Yaani Ruto in short, Ruto anajaribu kusema ya kwamba ameimarisha kila kitu. Kilimo, masomo, ajira kwa vijana kwa sababu ya affordable houses, nini tena? Mambo mengi tu, mambo kadha wa kadha. Au hivyo ndio Ruto anasema ya kwamba yeye amefanya kazi yake jinsi ambavyo ilistahili. So anajaribu kusema kwamba wale watu ambao watajaribu kupingana naye ama kubishana naye mwaka 2027 lazima wajipange, yani lazima wajue ya kwamba wanaenda kumenyana na ndovu.
Hawaendi kumenyana na mtoto tu kijana mdogo, wanaenda kumenyana na yule mtu ambaye amekula akashiba, yaani yule mtu ambaye anajielewa kabisa kabisa kwamba yeye ni nani.
Mimi ninajua ya kwamba nimepatiwa kazi na wananchi wa taifa la Kenya, na hiyo kazi nimepatiwa, najua mtihani ni 2027, na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani, kwa sababu mliniambia nirekebishe kilimo, na hiyo kilimo nimerekebisha. Chai inalipa beta, kahawa inalipa beta, fertilizer nimeteremsha chini, maziwa inalipa beta. Sio ndio mtihani? Mliniambia niunganishe stima. In 5 years tutakuwa tumeunganisha 1.2 million people. Mliniambia nirekebishe elimu. Elimu nimenyorosha CBC, nimeajiri walimu 76,000, niko na funding model mpya ambaye imeokoa ma university karibu 23 ilikuwa imecollapse. Hiyo program inaendelea mzuri. Tulikubaliana na nyinyi mambo ya kupanga ajira ya vijana. Hiyo ajira inasonga pale kwa affordable housing, inasonga kwa mambo ya market, inasonga kwa mambo ya digital jobs, inasonga kwa mambo ya export of labor. Mimi niko na scorecard ambaye itadhihirisha wazi ya kwamba hiyo kazi ya kupanga ajira ya vijana nimetekeleza. Muliniambia nipange mambo ya afya. Mambo ya afya ndio hii. Hakuja kuwa na watu milioni 21 wamesajiliwa katika mpango ya afya. Kufikia sasa, jana watu 21 million walikuwa wamejisajili kwa program ya SHA. Ile zamani ya NHIF ilikuwa kati ya 7 million hapo 8 million. Na hii mpango itafikia kila mtu. Ile ya zamani ilikuwa na ubaguzi. Hii nitahakikisha imefikia mama mboga, imefikia mama wa kijiji yote, pia na wao watakuwa na bima ya afya kama sisi ambao tuko na kazi, ambao tuko na uwezo. Even those who cannot afford will have a universal health cover. So wale wanaongea mambo mingi wajitayarishe kwa hii mtihani, wasiongee tu hivi. They must have a plan and that plan must be better than mine. Lakini kama ni kuongea tu hii kelele, watazama asubuhi na mapema. So usikuwe na wasiwasi. Tumekubaliana na magavana ya kwamba KEMSA tumewaongezea pesa karibu shilingi bilioni 10. Tuhakikishe ya kwamba kila zahanati, kila hospitali iko na dawa. Na vile gavana wa Kericho amesema, sasa tumeondoa ile hospitali county inaoda dawa, inakuja inakaa kwa store ya county, inatoka kwa store ya county, inaenda kwa store ya sub county, inatoka kwa store ya sub county. By the time inafika dispensary, madawa ime expire. Sasa tumesema madawa inatoka moja kwa moja kutoka KEMSA mpaka dispensary, moja kwa moja kutoka KEMSA mpaka health center, so that we cut down on the red tape na madawa ipatikane hospitalini. Na hiyo program yote iko ndani ya mambo ya SHA. So as you register, know that you are helping yourself and you are helping us to help you on delivering matters health. Mnajua vile vile NHIF ilikuwa inafikia watu 20% ya Kenya. 80% walikuwa wanahangaika. So tumesema, and this is the commitment I made to the people of Kenya, ya kwamba tutafanya universal health. Sio wale wako na uwezo na kazi peke yao wanakuwa wagonjwa, kila mtu anakuwa mgonjwa. Kwa hivyo lazima tuwe na mpango ya serikali that covers everybody, ambaye inafikia kila mwananchi.
Na ndio sababu umeanza kuona tofauti. Wale 80% ambao hawajawenda hospitali na wakalipiwa na bima yoyote, sasa wameanza kulipiwa na bima ya SHA. Sasa wewe ukijisajili saa hizi utaambiwa na program ya SHA, kama uko na uwezo ya kulipa utaambiwa kiasi yenye utalipa. Kama hauna uwezo wa kulipa tutajua hauna uwezo wa kulipa, tutakulipia kama serikali. Lakini hiyo ni kwa level 5 na level 6. Level 1 mpaka level 4 kila mtu bora umejiregister, you don't have to pay anything. Unaenda hospitali, unatibiwa, unaenda nyumbani, hakuna maswali, hakuna malipo. That's what we want. Nasikizeni, nafuatilia. Jana kwa mfano, watu wamejisajili jana ni watu 47,000 one day wamejiandikisha. Kati ya watu hawa watu 22,000 wamefanya means testing na wamelipa kiwango yao ya malipo, kwa sababu ile mtandao imewaambia kiasi ambayo watalipa. That is what is going on in Kenya. Kwa hivyo msisikize propaganda ya watu ambao hawaelewi nini inaendelea. You are lucky nyinyi watu wa Bomet mnajua nini inaendelea na mko kwa mpango hiyo na mnafanya vile inatakikana mfanye. Mimi nataka niwaulize wale wengine wote, Kenya is moving forward with universal health coverage. Kenyans are registering in tens of thousands daily. And those who now know the benefit of SHA are actually paying their premiums because they know they will be covered and they will benefit, and they will not need to sell their properties when the time comes, when they are looking for medical health care. So tushirikiane namna hiyo. Nataka nimpongeze gavana wenu huyu Bwana Barchok. Mtu akifanya kazi mzuri anaambiwa akiwa uhai. Thank you, Governor, for doing a good job. Katika hii mambo ya SHA, you have done a good job and your team in Bomet.
Shaelewa. Jambo lingine mtazamaji, I think kitu kingine hapa nimejaribu kusoma soma nikaona ya kwamba waona mtu kama Malala. Hapo awali Malala hakuwa anavuma sana. Lakini baada ya hii play ya Echoes of War ambaye aliandika kuletewa shida hapa na pale, Malala amekuwa frontline sana, anakashifu sana William Samoei Ruto. Ingawaje wengine wanajaribu kusema kwamba this is just a game. Kwa sababu gani wengine wanasema ni game? Jaribu kuangalia. Hao watoto walienda Butere Girls walienda wakaanza kupractice. I think wanaanza kwa cluster, eh? Walienda kwa cluster, waka practice kwa cluster, wakafanya, wakaperform cluster, wakashinda. Wakaenda inaitwaje? I think after cluster kuna count, kuna sub county, alafu kuna count, yeah, kuna sub county, kuna province, alafu kuna sub county, after sub county ndio unaenda regional kama sijakosea. Mtaniwia radhi kwa sababu mtaelewa tu, mimi sielewi haya mambo sana. Mimi ungeniambia, ungeniuliza mambo mengine, mambo ya journalism hiyo ndio ningekueleza vizuri, lakini hizi zingine mambo na sijui kuenda regional, county cluster, msemaji sielewi sana. So kwa nini, swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni kwa nini hapo awali, kwa sababu hao watoto kuperform kuanzia pale chini kuperform ili wafike hapa juu, hii script ilikuwa imesomwa na watu wengi sana, sio? So script kusomwa na watu wengi inamaanisha kwamba iwapo ingekuwa na shida, basi bila shaka wangelikataa na kule kule chini. So itakuwaje inakuja kukataliwa hapa juu, ila hali kule chini the same same script, hakuna chochote ambacho kilibadilishwa. Na nimeona kitu kingine mtazamaji pia ya kwamba principal wa Butere Girls Ambaye alibakisha miezi miwili tu na aende retire, ametolewa Butere Girls na kapelekwa kule upande wa Wajir. Jambo ambalo linasikitisha sana. So sijui kama ni kweli, na iwapo ni kweli basi bila shaka kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba that is not the best way to deal with problems. Like sio njia, hiyo sio njia nzuri ya kujifanya kwamba sawa you want to solve a problem. Na kuna wakati ambapo nilimsikia Malala akijaribu kumuingiza Rachel Ruto kwa maneno yake. Unajua, I think ni ile mentality ya hii familia ya William Samoei Ruto ni ya watu ambao hawajielewi, ni ya watu ambao wanataka wafanye mambo yao. Umesikia hata mchana William Ruto akisema ya kwamba kijana wake ameenda kusomea master degree in football management. Ati sasa Wakenya wasubiri kijana wa Ruto amalize kusoma football management aje agraduate, akisha graduate ndio aje mpira ya Kenya ianze kuendelea. Hiyo uongo. Uongo kabisa kabisa. So unajua mtazamaji, jinsi ambavyo nimekuambia, kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanyika nchini Kenya hadi wewe mwenyewe unajiuliza kwani kunaendaje? Yaani hadi wewe mwenyewe unajiuliza kwani mimi niko dunia gani? Kwa sababu ile dunia ambayo wewe mwenyewe wahisia ama wafikiria kwamba upo sio vile. Ile nchi ambayo wewe mwenyewe unahisia kwamba upo sio vile. Malala anamuuliza Raila Odinga ya kwamba Raila Amolo Odinga aliapa ya kwamba hatashikana mkono, hataenda kuungana kuzungumza na mtu ambaye mikono yake imejaa damu.
2.3 trillion. Bilioni karibu trilioni moja inaenda kwa mshahara. Tunabaki na 1.3 trillion. Milioni 650 kwa hiyo inaenda kwenye devolution. Tunabaki na 700 something. Bado hatujalipa deni ambayo inafaa tukuwe tunalipa ya kitaifa. Bado operations. Tutapata wapi pesa ya kufanya hii promises zote? And apart from 172 promises, bado tuko na presidential pronouncements. Zile ambazo anasimama juu ya gari anasema haya barabara hii chini ya wiki 3 tutaanza. Alienda kwenye kanisa kule Kayole akasema watu wakienda Christmas wakirudi watapata barabara. Please. Ama alikuwa anaongelea Christmas ya 2026.
Nzuri, umekuwa naye karibu, ila umelizungumzia swala la kanisa na ikanikumbusha na ahadi zake Rais William Ruto, ikanikumbusha kitu kikubwa ambacho Rais William Ruto wakati wa maandamano ya Gen Z alihakikisha kwamba ametaja kwenye runinga za kitaifa na taifa hili ni kwamba hakutakuwepo na ile michango na masuala ya kupiga siasa kanisani. Ni jambo ambalo limerejea kwenu viongozi pande zote mbili, na nikawa ningefikiria, unaona ni vyema kuendelea katika njia ambayo tulio ndani yake katika masuala ya kanisa na siasa?
Mimi nakwambia tuko na shida ya uongozi. Rais mwenyewe ndo anatangaza kwamba yeye alitangaza kwamba hakuna mtu atatoa mchango wote kwenye kanisa na harambee yote. Sasa hivi yeye tena ndio anasema hakuna mtu atamkataza kutoa pesa. Sasa yeye alijikataza, he is arguing with himself. Ni nani alitoa hiyo decree kwamba hakuna mtu kutoa pesa kwenye kanisa?
Decree.
Si ni yeye mwenyewe? Na ni nani anatoa pesa saa hii? Si ni yeye mwenyewe? Nani anapinga anasema kwamba atazidi kutoa pesa kwenye kanisa? Si ni yeye? So William Ruto is arguing with William Ruto.
Uzuri ni kwamba amesema yeye na anaendelea pia yeye, lakini nyinyi pia mmerudisha siasa kanisani.
Lakini sisi hapa sio siasa kanisani.
Ninajua mpo upinzani na wale ambao waliwavamia.
Tunasema mambo ya mchango katika kanisa. Wewe niambie, sisi hakuna pesa tunatoa kwenye kanisa. Hakuna. Na hata kama tunatoa hatutangazi. Tunakuja tunatoa kama sadaka ya kawaida. Yeye ana insist. Juzi mliona naibu wa rais Kindiki akifukuza wanahabari wakisema kwamba sasa wanahabari watoe kwenye cameras wanataka kutoa pesa. Kama wewe ni naibu wa rais na unajidanganya wewe mwenyewe, kwa sababu hiyo decree ni ya serikali, alafu unasema kamera itoke, unataka kutoa mchango huu, inamaanisha wewe mwenyewe huna maadili kama kiongozi kuamini kile ambacho unasema. So kidogo ningependa kuambia Wakenya vile nimekuambia, we have a deficit of leadership in the current administration, na ni lazima tuyabadilishe hayo maneno kabla 2020.
Kuna serikali ya broad based na ambayo iko na experts kutoka upande wa ODM na ambao wanasema kwamba watabadilisha maneno katika taifa hili. What do you think of broad based government?
Nawatakia mema. Chenye najua ni serikali ni moja na serikali hiyo inaenda nyumbani. Kama watajipata kwa hii serikali 2027 wataenda nyumbani. Wakenya wamechoka na kudanganywa. Wakenya wamechokwa na kuambiwa kwamba huyu mtu ni mbaya. Juzi tunakumbuka wakati wa Gen Z, Raila alisema hawezi ongea na mtu ambaye ako na damu kwenye mikono. Ningependa kumuuliza, hiyo damu yeye ndo alienda kupanguza hiyo damu ikaisha?
Kidogo tunataka tubadilishe huu uongozi. Huu uongozi ambao umekuwa tangu tupate uhuru ni uongozi ambao umekuwa kudanganya watu. We must have fresh leaders who can say the truth and who can stand with the truth.
Na Malala, nikuulize hivi.
So Malala anauliza Raila Odinga ya kwamba ulisema vizuri ya kwamba William Samoei Ruto mikono yake imejaa damu na huwezi ukafanya kazi naye. Sasa hivi unafanya kazi naye. So inamaanisha kwamba wewe ulienda kuosha mikono ya William Samoei Ruto ambayo ilikuwa imejaa damu. Unajua mtazamaji, hawa viongozi nilikwambia kwamba kama kuna watu ambao ni vigumu kuelewa ni viongozi. Yaani si vigumu kuelewa, yani ni wale wana sijui niseme wanakusahau au wanasahau ama nini, kwa sababu this is not normal. Jamaa tembee mchana mzima akidanganya. Mara nimefanya hii, mara nitafanya hii, mara tufanye hii, mara nina mipango gani, mara mipango. Yani mipango zake William Samoei Ruto haziishi. Ni mipango ambazo yani they are recurring. Ndio maana leo anakuja anasema hii, kesho anasema kile. Yani hata yeye mwenyewe unajua na huwa na hisia kwamba wakati mwingine hata William Samoei Ruto mwenyewe hujichukia kwa sababu ya uongo yake. Mtazamaji, hayo ile cha hayo ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa. Ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, na pia uniambie maoni yako ni gani, na vile vile pia mtazamaji ukumbushe tu unaweza ukabonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kuupata. Ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Mtazamaji, nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.